Nilikwambia unirudishe uliponitoa kistaarabu. Umegoma. Sasa unataka nitumie nguvu au? Je, naomba ufanye haraka basi.
Jordan, kwa ukahama bila kuniambia. Ulihisi ungeniambia ningefaidi sana, sio?
Nimehama? Nimehama wapi mimi?
Si kwako. Jana nimekuja kwako, nimeambiwa umehama. Au sasa hivi umepata mpenzi mpya, ukaamua uhame kimya kimya bila kuniambia?
Hapana Sophie. Aliyekuambia kakudanganya. Alafu mimi sijahama, naishi pale pale tu.
Aha. Sasa hivi ndo nimeanza kupata ukweli. Au itakuwa yule mwanamke ni mpenzi wako? Kwa nini anifiche?
Aliyekuambia wewe ni nani?
Unajifanya uelewi, sio? Mpaka nikwambia leo niambia nani?
Sophie, sasa niambie aliyekuambia wewe ni nani au yupoje?
Okay, sawa. Kamdada fulani hivi keusi, karefu, kana mimacho mikubwa mikubwa hivi. Afu usijifanye uelewe.
Oh. Sasa hapo nimepata picha. Huyu atakuwa ni yule mtoto wa mama mwenye nyumba wangu. Ah, na yule akili zake nazijua yeye mwenyewe na aliyemuumba.
Ila nyi wanaume bwana, sijui mnatuonaga sisi ni watoto wadogo. Okay, fine. Naomba ukamdoli.
Hehehehehe. Unakwenda wapi? Wewe si nilikwambia ukitaka kutoka uniambie. Mbona hujaniambia?
Dada, mimi naenda tusheni. Alafu wewe, si uliniambia nikitaka kwenda kucheza ndo nikombe ruhusa. Sasa mimi naenda tusheni nakomba ruhusa ya nini sasa?
Ah. Jumatatu mpaka Ijumaa wewe unasoma. Leo siku ya mapumziko, baada ukae nyumbani hapa unisaidie kazi. Eti naenda tusheni. Kama hamna hamna tu. Kaa hapo uoshe vyombo. Alafu mimi nataka nitoke. Ukae ulinde nyumba, sawa?
Baby, mimi nimekapenda, naomba niondoke nacho.
Hapana.
Why?
Huyu mdoli jana alikuja rafiki yangu akausahau kwangu. Kwa hiyo alivyonipigia simu akaniambia nikitoka nitoke nao ili nimpitishie ofisini kwake. Ingekuwa ni wangu ningekupa.
Okay, sawa. Nakupenda.
Umalizika.
Yeah, nimelizika.
Basi nakupenda pia.
Oh my God, it's genius, baby.
Ororo. Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie habari kwa wazazi, nimepata mwenzangu wakujue. Sipandi kutikavu, nimeupanda mgomba, nalinda penzi langu, Kivyo vyote tapambana.
Okay, baadaye.
Okay, bye.
Subira nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli, mwenzenu na enjoy kwara kwara, na enjoy kwara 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 kwara, ananipa kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kama zawadi tu.
Epi, mbona umeingia kwangu bila kupiga hodi? Yaani unaingia kwangu kama unaingia chumbani kwako.
Kwako. Umejenga wewe? Hongera.
Hivi Epi unataka nini lakini? Juzi umemdanganya mpenzi wangu kama nimehama, nimekaa kimya tu. Leo unaingia kwangu bila hata kugonga hodi.
Je, hivi kwa muonekano ukiniangalia, mimi nina shida ya kitu gani?
Yaani sasa wewe unaniuliza mimi tena. Sasa mimi nitajuaje? Je, kama umekuja kuomba sabuni ya kuogea?
Weka toto. Mimi natoka. Hivyo vyombo ukimaliza utavipanga mahali pake. Na kule ndani kule upapange vizuri. Ole wako nikute kupo vurugu vurugu kule. Na angalizo. Ole wako nirudi nikukute haupo. Nitakuonyesha mimi nani. Tumeelewana eh?
Yaani uko na mtoto mzuri kama huyu, tena ana kanga moja. Kaja ndani kwako, uko peke yako, hata kujiongeza basi. Una kazi ya kujizungusha zungusha tu. Kuna watu wanachezea bahati jamani.
Mimi nilijua tu haka katakuwa ni kazinzi kadogo hapa. Epi nikwambie kitu. Mimi hata ungekuja kwangu hapa uchi wa mnyama, usingepata chochote. Labda nikwambie zaidi na zaidi sana, ningekuazima tu nguo zangu za kukustiri kutoka hapa kwenda kwenu. Ah, naomba utoke. Naomba utoke. Epi, naomba utoke kwangu.
Nilijua tu kuna kitu kitakuwa kinaendelea kati yenu. Je, nashukuru kwa kujua ukweli.
Sasa kama umeshajua ukweli, si uondoke? Unasubiria nini? Au unataka kumalizia makumbo nilokuachia? Eti baby, bado una nguvu za kuhimili mwendo mpya?
Epi, naomba uondoke nyumbani kwangu. Epi, naomba unipishe nyumbani kwangu, nitakurarua sasa hivi. Alafu siku nyingine uangalie na maneno ya kuzungumza mbele ya mpenzi wangu. Sawa?
Mpenzi wako nani mjinga wewe? Mwache aongee ukweli. Hivi, je, kwa mazingira niliyokutana nayo hapa, unaweza ukaniambia kitu gani nikakuelewa? Kwanza sijui hata kwa nini najielezea hivi. Naomba niende, uwe na siku njema.
Please, tafadhali Sophie. Naomba tuongee kidogo.
Mwache aende. Kwanza nimefurahi ukweli umejulikana. Sasa natamba na wewe.
We Judy, kuna muda ulitoka hapa nyumbani eh?
Nikujibu wewe kama nani? Fanya mambo yako, achana maisha yangu.
We Judy, hebu kuwa serious bwana. Nimekutana na wewe mtaani huko, alafu nakukuta tena hapa nyumbani. Hebu niambie ukweli, ulitoka?
Umempa house girl kazi. Hebu mwache afanye kazi yake kwa ufasaha.